Naitwa Mwalimu Isa Omar Kambi, afisa elimu maalum wa jiji la Dodoma. Nimeanza shughuli ya ufuatiliaji wa elimu jumuishi, utekelezaji wa elimu jumuishi katika shule zetu mbalimbali. Na leo hii niko shule ya msingi Kikuyu B. Hapa nimekuja kufuatilia watoto wanavyojifunza, changamoto wanavyokutana nazo, walimu wanakutana na changamoto zipi katika utekelezaji wa elimu jumuishi, lakini pia kuangalia watoto wale wako katika madarasa ya mitihani nao wanaandaliwa vipi, hasa wenye mahitaji maalum katika kuelekea mitihani yao ya taifa mwaka huu.
Kitu gani ambacho umekibaini katika ziara yako ya leo, ikiwa ni mara yako ya kwanza nadhani?
Katika ziara yangu ya leo ni kweli ni mara kwanza kuja shule ya msingi Kikuyu B, lakini nimefurahishwa na namna walimu wanavyowahudumia watoto hao wenye mahitaji maalum. Kwa kweli wanajitahidi kadri ya uwezo wao na hawakuwahi kupata maelekezo yote ya namna ya kuwasaidia. Lakini kwa kuwa leo sasa nakwenda kukaa nao na kuwaelekeza vizuri zaidi, ninaamini wataboresha pale walipokuwa wakifanya, wataboresha utoaji wa huduma kwa watoto hawa zaidi ya vile walivyokuwa wakifanya awali, namaanisha. Na ni matumaini yangu kwamba watoto hawa watapata huduma bora zaidi baada ya leo.
Mbali na ufundishaji, tuje kwenye swala zima la miundombinu ambayo ni changamoto kubwa kwa baadhi ya shule. Labda umetembelea shule hii ya Kikuyu, miundombinu ikoje?
Baadhi ya miundombinu bado sio rafiki kwa watoto hawa. Ni miongoni mwa vitu ambavyo nitaacha nimetoa ushauri irekebishwe na iweze kuendana na jinsi ya ujumuishi uliopo. Na wako watoto ambao kwa kweli tumeona wana ugumu kidogo. Kwa mfano kuna mmoja anashindwa kuongea vizuri, ana shida ya speech. Lakini kuna mwingine mwenye ualbino ambaye pia anashindwa kuona vizuri. Au tayari nimeshapita madarasani na kutoa maelekezo namna gani ya kuwasaidia, na ninaamini wataendelea vizuri na nitaendelea kushirikiana na walimu hawa ili kuona ni namna gani nzuri zaidi ya kuwasaidia katika mazingira haya haya, mazingira ya jirani na nyumbani kwao, mazingira jumuishi. Ikishindikana kabisa tutatafuta mazingira mengine ambayo yanaweza kuendana na watoto hao.
Anaitwa Sofia Abubakari Fusi, ni afisa elimu kata ya Kikuyu Kusini. Kwanza nimefurahi kupata ugeni wa leo wa kutembelewa na afisa elimu maalum kwa ajili ya kufuatilia watoto wenye mahitaji maalum, hasa zaidi tunasema ni elimu jumuishi. Kimsingi kwa upande wangu mimi kama afisa elimu kata huwa nafuatilia sana hili swala la watoto wenye mahitaji maalum kwenye swala la elimu jumuishi. Lakini pia nimeona ni vyema nikamwalika nikamkaribisha na afisa elimu maalum ili aweze kuja kuonana na hawa vijana, hawa wanafunzi, ili aweze kuwapa ushauri na kuwapa hamasa ya namna jinsi ya kusoma na pia kuongea na walimu kwa kuwajengea uwezo jinsi ya kuweza kuwasimamia vijana wenye mahitaji maalum, kwa sababu vijana hawa wako katika maeneo haya ambayo tunasema ni elimu jumuishi, wanakuwa na wanafunzi wa aina tofauti, mchanganyiko. Kwa hiyo ni kuwajengea uwezo namna ya kuweza kuwahudumia hawa vijana katika swala zima la kujifunza wanafunzi hao.
Labda mwitikio katika kata yako ukoje?
Mwitikio wa wazazi wanawaleta wanafunzi wenye mahitaji maalum, tunao kuanzia awali darasa la kwanza mpaka wengine tunao mpaka sasa darasa la saba, wanawasimamia, ila lakini pia wanahitaji kuwa wanapata elimu ya mara kwa mara jinsi ya kuwasimamia vijana wao, kwa sababu unakuta wengine wanakata tamaa anapoona kwamba kijana anakuwa ana uwezo mdogo wa kujifunza, anaona ni vyema angekaa nyumbani kuliko kuja shuleni. Lakini huwa tunawashauri na tunawafuatilia kwa karibu zaidi, na ndio maana tunao mpaka sasa hivi waliofika darasa la saba.
Naitwa Dina Fredi Mndasha, mwalimu mkuu shule ya msingi Kikuyu B.
Mwalimu mkuu shule ya msingi Kikuyu B, shule yako ni mojawapo ambao ni shule mojawapo ambayo inatekeleza mradi wa elimu jumuishi. Labda unazungumzaje swala hili?
Shule yetu inatekeleza elimu jumuishi na ni elimu ambayo tunaona inasaidia sana hawa watoto, kwa sababu tukiwatenga wanaona kama wamebaguliwa.
Lakini kwa kutumia elimu hii tunaona wanazidi kuimarika kila siku. Hata wale wenye changamoto za ujifunzaji wanajifunza kupitia wenzao, wenye changamoto za kuongea wanajifunza taratibu kupitia wenzao.
Labda shule yako ina watoto wenye mahitaji maalum wangapi?
Ina watoto wenye mahitaji maalumu watano ambao tunaweza kusema wao ndo tunawajua kama wana mahitaji maalum kabisa.
Changamoto gani ambazo zina ikumba shule hii ingawa elimu jumuishi ndio mmeanza? Najua ni jambo gani kwa baadhi ya walimu, changamoto zipi ambazo mnakutana nazo?
Changamoto ni walimu wenye uwezo mkubwa wa kuwafundisha watoto wa aina hii hatuna. Ni walimu ambao wamepitia elimu ya kawaida, kwa hiyo tuna watoto kama wenye matatizo ya kuongea. Mwalimu anapata shida, lakini anajitahidi kutokana na taaluma alionayo.
Naitwa Mwalimu Rehema Masimba wa shule ya msingi Kikuyu B.
Mwalimu Rehema, hapa shule yenu ni moja ya shule ambayo inachukua wanafunzi wenye mahitaji maalum, tunazungumzia elimu jumuishi. Labda utekelezaji wako hapo uko vipi?
Kwa kweli katika utekelezaji wangu najitahidi, na wachukulia hawa watoto kama ni watoto wengine, na washawishi wenzao wasiweze kuwatenga. Ndio.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo katika kuwahudumia watoto?
Katika changamoto zipo, mfano huyu albino, changamoto ninayekumbana nayo ni katika maandishi. Anakuwa anasumbuka sana katika uandishi. Kwa hiyo mara nyingi na mimi najitahidi naweza kumweka mbele. Ndio.
Wako?
Ushauri wangu kwa wazazi, wasiwafiche hawa watoto wenye mahitaji maalum majumbani, waweze kuwaleta shuleni ili waweze kujumuika na wenzao wakijione kama wanafunzi wengine.
Yes, Robert Simba. Nasoma darasa la 6.
Darasa la 6.
Ndiyo.
Unaonaje kujifunza na wenzako?
Naona vizuri.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo darasani?
Wakiandika kidogo sioni.
Ubaoni.
Ndiyo.
Umeshamfikishia tatizo hilo mwalimu wako wa darasa?
Hapana.
Bado?
Ndiyo.
Okay. Labda unapokuwa darasani na wenzako waga unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Mazingira umeyapenda?
Ndiyo.